Mtazamaji, tarehe ni ya 4, mwezi ni Septemba, mwaka ni 2025. Ni tumaini langu kwamba mzima popote pale unapotazama runinga KBC Channel 1. Karibu sana kwenye habari zetu za Kurunzi Mashinani mwendo wa saa 6 mchana. Jina langu ni Kasichana Masha na mkalimani wa lugha ishara ni Ann Wangechi. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Central hapa jijini Nairobi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi waliokuwa wakiandamana kulalamikia kucheleweshwa kwa matokeo ya mtihani wa mwezi Aprili mwaka huu. Kulingana na wanafunzi hao, wasimamizi wa chuo hicho wamekuwa wakiwapiga chenga kuhusu matokeo hayo huku wakati wao wa kufuzu ukizidi kukaribia. Wanafunzi hao walielekeza ghadhabu zao kwenye barabara ya University Way jijini Nairobi ambako walitatiza shughuli za usafiri wa magari. Wanafunzi hao wameitaka afisi ya chansela wa chuo hicho kutoa mwelekeo kuhusu matokeo hayo, la sivyo wataendelea na maandamano.
Unaitisha results inakuwa next week. Ikikuwa next week inakuwa next year. You are very frustrated na sisi tunataka results.
Comrades, we are not relaxing. We want our marks. It's not our work to look for the marks. It's our work to do an exam and wait for the results. Comrades, Ria.
There is no law in the university that states you are going to withhold our results. We do not care who has not been paid. We do not care who does not have money. You must give us results. Comrades, power! Power! Comrades, power!
So there's going to be a strike as from today till further notice, until our results are released. Our comrades want results so that we can progress the next academic year.